Vuta picha ya Luis Miquissone, vuta nisikilize, vuta picha ya Luis Miquissone.
Jose Miquissone.
Miquissone yule yule ambaye anachukua pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama, analitumbia mgongo goli la kusini, anageuka yule.
wa kipindi kile,
Sasa ukishamuona yule, mjumlishe mara mbili yake.
Eh bwana.
Ahmed amesema watu watarudi kinyume nyume, na mimi naongeza, baada ya kurudi kinyume nyume watakwenda wataanguka, alafu watu watakwenda kuzimia kupoteza network kwa dakika 5 pap, wakiamka wanaambia mashine hiyo hapa inakuja kufanya kazi.
Na wao kuna mashine wanaitrendisha hivi sasa.
Moja ya sifa ya huyo mwamba, anapiga miguu yote, anapiga kulia na anapiga kushoto.
Pengine usimtaje jina, tupe
Sifa huyu mwamba, ukimwambia kacheze winga kulia, umempeleka nyumbani. Ukimwambia kacheze winga kushoto, umemweka sitting room. Ukimwambia leo njoo katika midfield ya kati, basi ni sawa sawa umemweka dining room. Maana yake nyumba nzima anatawala katika uchezaji.
Modern player.
Yuko mchezaji mmoja zamani alikuwa anaitwa Celestine Sikinde Mbunga. Wazee wa maji maji watanielewa ninazungumza.
Kwa kweli.
Yuko mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Sande Juma. Wazee wa zamani watanielewa nini nazungumza. Yuko mchezaji wa zamani anaitwa Edibily Jonas Lunyamila. Wanajua nini nazungumza. Yuko mchezaji alikuwa anaitwa Beni Luoga. Yaani sifa za hao wachezaji zichukue ndio zipeleke kwa mchezaji ambaye Simba leo anakwenda kumtangaza.
Kinyume nyume leo inatuhusu.
Hatari. Mimi nawaambia wana Simba, wallahi leo siku ya Ijumaa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi wanatakiwa tukabidhi kombe mapema.
Ha? Kabla hata ligi haijaanza.
Bro, tuko serious. We leo nakutajia Celestine Sikinde Mbunga leo, nakutajia Beni Luoga leo, nakutajia Sande Juma, Edibily Jonas Lunyamila. Vuta taswira au wamba.
Akina Miquissone wamo ndani.
1995. Afrika Mashariki na ya Kati. Mchezaji jina lake lilitamba sana na kuandikwa kwenye magari Afrika Mashariki na Kati ni Edibily Jonas Lunyamila. Sasa vuta taswira huyo mwamba ndio uwezo kama ule. Mbona raha.
Simba imejipata.
Tuko vizuri. Tunalinga, tuna bilionea. Ana uwezo mkubwa, ana hela, ana fedha. Na yuko hapa hapa anasema keka, yani mpaka hivi sasa kafungua kabati. Si kazi yetu nasema yule. Umemaliza.
Na yule. Na alisema anataka
Moja katika jambo ambalo nichukue muda huu katika siku ya Ijumaa, niwaombe sana wana Simba, tuchukue muda mrefu leo katika swala ya Ijumaa, pale ambapo tulipokuwa na nafasi ya kwenda kuomba maombi, kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa katika tahiyatu ya pili tuna uwezo wa kupeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu. Basi tumwambie Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, endelea kumpa afya njema Mohamed Dewji, ili kuona namna ambavyo sisi tunaendelea kupata nini? Furaha. Lakini wakati unamuombea Mohamed Dewji kwa namna ambavyo anavyojitolea, usisahau pia kwenda kumwombea mzabuni wa jezi Mheshimiwa Gerald Joseph Rwegasira. Ametoa jezi sasa hivi, mchezaji wa Simba kila akivaa ile jezi nga inakwenda kumpa morali ya kufanyaje? Yaani jezi inakupa morali kabla mwalimu hajaongea. Ukivaa ile jezi ukijiangalia hivi pa kulia na kushoto, unaona kabisa kuitendea haki jezi lazima nikapate nini? Matokeo.
Kafanya vizuri.
Guys, niseme tu. Mpira pesa. Na mpira unahitaji uwekezaji. Leo hii tumekuwa na ligi bora kwa sababu moja, ukiachia ushindani wa kwenye pitch, lakini moja katika bara la Afrika ligi ambayo ina uwekezaji mkubwa ni Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo leo hii lazima tuwape thamani wawekezaji kwenye Simba. Neli. Leo anatoka mtu Mitoboto, anatoka Msanga Ngungele, anatoka Panga la Shaba, anatoka kwa Dibibi, anatoka Gwata, anatoka Mfuru, anatoka Nzenga huko. Alafu anasema Mo wa kawaida tu ana hela. Ushakunywa chai? Bilionea kijana kwenye bara la Afrika. Moja katika jambo ambalo mimi nitaendelea kulisema na kuambia wana Simba, tulipambanie tuhakikishe wawekezaji wa Simba ndani ya Simba wanakuwa salama. Hiyo ndio sera yangu. Wewe ukiamua kunichukia nichukie tu. Mimi nasema kwa maslahi mapana ya Simba, sio kwa maslahi yangu binafsi wala ya mtu binafsi. Hakuna jambo linalonichukia na kuniuma kama kwenda kumzungumzia namna ambavyo mwekezaji anavyojitoa kwenye Simba, alafu nakuja kutengeneza dharau kwenye Simba. Na huu ni mkakati maalum, ni mpango maalum. Na iko siku wallahi Mwenyezi Mungu atanikutanisha na Mo, nitamwambia haya yanafanyika kwa makusudi, ili mradi Mo akasirike, Mo asuse, ili watu wa maslahi ya tumbo yao waje Simba, ili matumbo yao yaendelee kufanyaje? Yeah. It's not fair. Hawa wengine hawa wamemkuta Mo kwenye Simba.
Ndio, sahihi.
2000 Mohamed anaingia Simba, achia 97 98 anafadhili Simba kwa mafuta yake yanaitwa Masafi. Wewe unajua?
Nakumbuka.
Iseme nitapambana kuhakikisha Mo anakuwa salama.
Wajifunze.
Nitapambana kuhakikisha Jerut anakuwa salama. Nitapambana kuhakikisha Kinaf inakuwa salama. Kwa sababu mimi naamini mpira unahitaji pesa.
Uwekezaji.
Hakuna mwanadamu mkamilifu. Yawezekana kuna muda mwingine udhaifu wa kibinadamu, ili binadamu wako ukamilike, kuna udhaifu unaingia, lakini yeye tuangalie udhaifu wake, mazuri yake yepi mengi.
Mazuri.
Leo wanakuja wanawadanganya watu, kuna wafadhili tunawaleta. Haya, kuna mchezaji tunataka tuwapewe milioni 65 kwa mwezi. Haya, leteni wawekezaji wenu sasa tuwaone.
Bwana, hapo jana tumeona wachezaji wa Simba wakiwa kule nchini Rwanda na tayari tumeona jezi kali za mzabuni kutoka kwa mzabuni Jayrutty. Jezi za pre-season umezionaje Sheikh Ali Mikoi? Na wengi wamezipongeza zaidi.
Ya, mimi nafikiri kwamba kwanza ni kumpongeza sana. Ni kumpongeza sana mzabuni wa jezi Mheshimiwa Jayrutty. Bado anaendelea kutuheshimisha. Sisi tunaamini kwamba Simba katika upande wa jezi bado katika mikono salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu naona namna ambavyo kila mwaka, namna ambavyo ubunifu, ukiangalia mwaka jana jezi za pre-season, ukiangalia za mwaka huu utaona vitu viwili tofauti. Lakini jambo ambalo mimi namsifia sana Jayrutty, atoki kwenye misingi ya Simba Sports. Kwa sababu Simba tuna misingi yetu. Simba tuna taratibu zetu kwenye jezi. Maana yake unapokwenda kusoma hata katiba ya Simba utakuta tunatumia rangi nyekundu, tunatumia rangi nyeupe. Sasa Jayrutty anapokwenda kutengeneza jezi na hata wakati anapewa tenda, jambo la kwanza analosisitizwa kuhakikisha napita kwenye misingi sahihi ya nini? Ya Simba Sports. Leo ukiangalia jezi za pre-season zilizotoka utaona kabisa ni jezi ambazo zinaendana na mandhari sahihi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nichukua nafasi hii kupitia Neli TV. Nimpongeze sana Mheshimiwa Jayrutty, anaendelea kutuheshimisha. Niwapongeze sana Diadora, wanaendelea kutuheshimisha ili kuona namna ambavyo ukubwa wa Simba unaendelea kuwa ukubwa kwenye bara la Afrika. Leo ukubwa wa timu haupatikani kwenye pichi tu ya mita 100. Ukiachilia pichi ya mita 100, lakini namna uwekezaji na namna ambavyo mnatengeneza structure ya kuendesha timu yenu, mnaona namna ambavyo ukubwa wa Simba ndivyo umefanyaje, umepatikana ukubwa wa timu. Kwa hiyo mimi naamini alichofanya Jayrutty bado kwenda kuonyesha watu ukubwa wa Simba Sports. Nimpongeze, jezi nzuri. Mimi naamini kwamba kila jambo litakaa vizuri, litakaa sawa sawa.
Na hapo jana tulishindwa kuzungumza baadhi ya mambo, lakini mapema kabisa baada ya msemaji Ahmed Ally kutangaza kwamba tayari Selemani Mwalimu ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Simba Kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca, lakini viongozi wa Wydad Casablanca wakatoa kwamba wanamhitaji mchezaji huyo haraka kwa sababu hawakukubaliana hivyo, na Ahmed Ally akaja akatolea ufafanuzi kwamba walikuwa wameongea na viongozi ambao sasa hivi hawapo, lakini watu wanajiuliza makubaliano huwa hayafutiki hata kama viongozi watabadilishwa. Kisugu.
Ya, hata mimi nimemsikia Ahmed, hata mimi nimemsikia Ahmed. Lakini kikubwa baada ya kumsikia Ahmed na kumuelewa vizuri alichozungumza, kinachoonekana kilichokosekana communication. Yale mawasiliano kati ya management ya Simba na management ya Wydad Casablanca. Lakini hii imekuwa story kubwa. Lakini kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kwa namna ambavyo wanajaribu kuhandle hii issue na kuona namna ambavyo Suleiman anawasalia wapi? Anasalia Simba Sports. Na niwaambie wana Simba wasiwe na hofu, kwa sababu tuna management nzuri, tuna management iliyokuwa bora, tuna mikakati na mipango yetu kuona namna ambavyo mwaka ujao tunakwenda kufanya kwenye ligi ya NBC. Tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kufanya vizuri CRDB Federation Cup. Tunakwenda kufanya vizuri katika kombe la nini? Muungano. Moja ya sababu kuona namna ambavyo mwanajeshi wetu Suleiman Mwalimu tunaendelea kuwa naye.
Imekuwaje hapa?
Niseme baada ya kufanya research na kujiridhisha usiku wa leo, walichofanya Wydad kuandika kwamba mchezaji Suleiman Mwalimu bado wanahitaji kuwa nao siku ya Jumanne kuamkia Jumatano, wanaweka nyingine press release wanaiweka kuambia watu tumemruhusu Suleiman Mwalimu kuitumikia Simba Sports.
Ni taratibu hazikufuatwa.
Ni jambo ambalo naamini busara na sheria imekwenda kusimama kuona namna ambavyo kila kitu kinakaa sawa.
Sawa.
Hili la Suleiman Mwalimu limekwisha, na ili kuthibitika ukubwa wa Simba, kuonyesha tuna management iliyokuwa bora, tuna CEO anayepambana kuona namna ambavyo kila kitu kinakaa sawa sawa. Wydad watatoa wenyewe waraka wenyewe, na ninakuahidi Jumanne kuamkia Jumatano. Bahati nzuri jana saa 3 usiku mmoja katika watu walifanya communication na rais mpya wa Wydad ni mimi.
Ni wewe Kisugu.
Yes. Na ndio maana nakuthibitishia Jumanne kuamkia Jumatano usiku Wydad watatoa waraka wao wenyewe kuwathibitishia kwamba mchezaji huyu ataendelea kusalia kwenye Simba Sports.
Kimombo kilipanda Kisugu.
Unajua shida, unanijua, ili unaamini kwamba mawasiliano yalikuwepo, vuta subira hizo siku. Wao kama Simba yako masharti waliopewa, wanatakiwa watimilize siku ya Jumatatu. Ni lini? Ni leo eh? Leo Jumaa ngapi? Ijumaa.
Leo Ijumaa.
Sio? Maana yake Jumatatu management ya Simba wanakwenda kukamilisha kile ambacho rais mpya wa Wydad anachokitaka. Wakishakamilisha Jumanne, Wydad wanatoa waraka. Na ndio maana nikasema jambo lile sio issue kubwa, shida ilikuwa communication.
Mawasiliano hayakwenda sawa.
Yako mambo lazima tukiri kama binadamu yalifanyika kinini? Kimakosa. Lakini hakuna mwanadamu mkamilifu na wala sio jambo kubwa kiasi kwamba liende kuharibu mindset za watu.
Sawa.
Dhamira ya management ya Simba, nia ya management ya Simba, nia ya technical bench la Simba kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri, lakini ndani yake tukiwa na nani? Na Suleiman Mwalimu.
Inaonyesha ni
Na niwaambie wana Simba, tuna vita kubwa, tuna vita kubwa.
kubwa.
Wakati nayazungumza swala la Suleiman Mwalimu hapo nyuma tulipoongea nanyi waandishi wa habari, wengine waandishi baadhi yenu mlilizi haki. Nilisema kwamba iko timu moja kutoka Tanzania wamekwenda wanamhitaji Suleiman Mwalimu. Nimesema sikusema?
Ulisema.
Sema.
Timu gani?
Na hili jambo halikuja kwa bahati mbaya.
Hili jambo limekuja kwenye mahususi kabisa na kuna watu wanaamua kulitengeneza. Na ndio maana ukitaka ushahidi kwamba watu wametengeneza, nenda kaangalie story ya Selemani Mwalimu ilivyotoka, watu gani walipushi na kutembea nayo kama ajenda. Nani?
Kina nani hao?
Nenda kwenye mitandao ya kijamii. Yuko mmoja alifika mahala kwa nafasi yake alisema tuko nyuma ya Selemani Mwalimu, tuko nyuma ya Wydad, mguu kwa mguu, ili kuhakikisha kwamba Selemani Mwalimu anabaki Wydad. Lengo si kubaki Wydad, lengo kuna namna wanamrejesha Tanzania kwenda kucheza timu nyingine. Haiwezekani.
Mmeshtuka.
Selemani Mwalimu ni Simba, Simba si Selemani Mwalimu.
Ni mchezaji muhimu kiasi gani ndani ya Simba mpaka inafikia hatua hii ya migongano?
Moja katika mastrikers wachache wenye uwezo mkubwa katika bara la Afrika, Selemani Mwalimu. Na nikikati nazungumza hili, kuna mtu anaweza kuona kama kichekesho. Lakini wacha nikupe historia ndogo ya Selemani Mwalimu. Moja katika vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Unakwenda kuizungumzia Wydad Casablanca. Huwezi kukataa hili. Selemani Mwalimu anasajiliwa kutoka Tanzania kwenda Wydad, anatokea Fountain Gate. Fountain Gate haijapata nafasi ya kwenda kucheza mechi za kimataifa. Leo jiulize nini Wydad wamevutiwa kiasi kwamba wanakwenda kumchukua Selemani Mwalimu kutoka Fountain Gate. Maana yake ana kitu. Unatoka kwenu huko